Jambo mwana Sam TV na karibu. Wakili Miguna Miguna ambaye aliweza kurejeshwa hapa nchini Kenya mnamo tarehe 20 Oktoba mwezi uliopita ameshambuliwa kutokana na matusi yake anayoelekeza kwake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, haswa baada ya kuwasili mjini Kisumu na kupata makaribisho kabambe kinaya na ilivyopangwa hapo awali. Miguna Miguna amejipata katika njia panda kutoka kwa wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wake Raila Odinga kipindi yupo kaunti ya Kisumu kuendeleza mizururo yake ya kuwasihi jamaa wa Kisumu kuweza kumtenga kinara huyo wa chama cha ODM na kuabiri gari lao ambalo wanapangia kuunda naye aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Evans Kidero kuweza kuchukua hata yake Raila Odinga ya usemaji wa eneo hilo la Kisumu. Wale ambao wameweza kuelekeza mashambulizi yao kwa Miguna Miguna inasemekana yalitokana na matusi pamoja na kejeli ambayo Miguna Miguna alianza kuelekeza kwa Raila Odinga tarehe 1 Novemba mwaka huu, na Miguna alianza kumsomea Odinga kwa kusema kuwa anatafuta rukwama kuweza kumsafirisha Bwana Odinga mpaka nyumbani kwao maeneo ya Bondo, huko naibu rais Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro pamoja na Kimani Ichung'wah, wale wote wa Mau Mau wakishuhudia. Natafuta wilbaro ambayo ina magurudumu makubwa nianze kumsafirisha Odinga nyumbani Bondo, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro pamoja na Kimani Ichung'wah wakiwa wanashuhudia. Miguna aliweza kufoka. Wafuasi wa Raila Odinga waliweza kughadhabishwa zaidi kutokana na kejeli ambazo wakili huyo anazidi kuelekeza kwake Raila Odinga, hata kama uhusiano wao uliweza kusambaratika mwaka 2018 baada ya wakili huyo kuweza kufukuzwa hapa nchini kuelekea taifa la Canada. Miguna Miguna ambaye aliamka tarehe 1 Novemba mwaka huu na kuelekeza mizinga yake ya matusi kwa Raila Odinga aliendelea kumfanyia kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya mzaha kwa kusema mara ya mwisho alipochaguliwa kama kiongozi ilikuwa ni kipindi alipogombea ubunge wa Kibra, maeneo ambayo mwaka 2007 yaliweza kubadilishwa na kuitwa Kibera, ambapo aliongoza kwa kipindi cha miaka 15 na kumwambia hamna chochote ambacho aliweza kuwafanyia Wakenya tangia kuingia kwenye tasnia ya siasa miaka 30 ambayo iliweza kupita. Miguna Miguna ambaye alimalizia makasiriko yake kwa kusema anamtafuta kinara huyo Raila Odinga na kuweza kuchukua cheti ambacho aliweza kumpa mwaka 2018 kama rais wa wananchi katika bustani ya Uhuru Park mnamo Januari tarehe 30, ambapo ameweza kusema anataka kurudisha cheti hicho kwa Wakenya kabla ya kuweza kumsafirisha Raila Odinga maeneo ya Bondo. Kikundi cha wanamitandao wanaomuunga Raila Odinga mkono wameweza kumujia Miguna juu na kumwambia wataweza kumfukuza hapa nchini Kenya iwapo hataweza kukoma kuelekeza mizinga ya matusi yake kuelekea kwa Raila Odinga kila kukicha. Hii ni Sam TV. Maoni yako ni yepi kuhusiana na Miguna Miguna kuendelea kuelekeza matusi yake kwa Raila Odinga kila kukicha? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ni ili tuweze kupata maoni yako, na kile ambacho tunakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Kwa kawaida langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.